Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga inashuka dimbani kuvaana na Mbeya City, huku pia kila mmoja akizungumza ya kwake kwamba huenda klabu ya Yanga hii leo wakakutana na ghadhabu ya kupoteza mchezo kwa mara ya kwanza kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ni kitu ambacho kwa upande wa klabu ya Yanga hawakihitaji kitokee. Na hiki ndicho kikosi rasmi kwa upande wa kocha Nabi. Ameona sasa ni muhimu kufanya mabadiliko pia kwa baadhi ya maeneo, lakini bado anaendelea kuamini kikosi chake kwamba kipo kwenye ubora wa hali ya juu. Golini kama kawaida, golikipa Abutwalib Mshery anaendelea kuaminiwa. Tunafahamu pia kwenye michezo kadhaa ambayo ameweza kupata nafasi, ameendelea kutengeneza clean sheet ndani ya kikosi cha Yanga, na pia mchezo wa leo endapo atatoa clean sheet, basi atakuwa ni golikipa nambari 2 mwenye clean sheet nyingi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia Juma Shabani, kocha Nasreddine Nabi anamrejesha kunako kikosi baada ya mchezo uliopita kushinda kupata nafasi moja kwa moja. Lakini pia wakati huo beki wa pembeni kushoto yupo David Bryson. David Bryson tunafahamu pia ni beki ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Mchezo uliopita aliweza kupata nafasi na aliweza kuonyesha kitu kikubwa. Lakini pia mabeki wa katikati yupo Mzanzibar Ibrahim Bacca, kiwango bora kabisa mchezo uliopita mpaka wanayanga wakakubali kazi yake kwamba huyu ni beki ambaye atakuja kuwasaidia mbeleni. Lakini pia hapo hapo atakuwa akisaidiana na Dickson Job. Dickson Job tunafahamu pia umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo. Ni mchezaji ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la ulinzi. Wakati huo kwenye eneo la katikati kuna mabadiliko. Yannick Bangala yupo kwenye orodha hapa na tunafahamu mara nyingi amekuwa anachezeshwa kwenye eneo la ulinzi, hivyo kwa upande wa kocha Nabi ameona pia afanye mabadiliko, amsogeze juu kidogo Yannick Bangala aweze kuonyesha kile alichonacho. Wakati huo pia Khalid Aucho naye yupo kwenye orodha ya kikosi hiki ambacho kinatarajia kucheza na Mbeya City hapo baadaye, mchezo ambao ni rasmi wa kukabidhiwa kombe. Wanachokihitaji kwamba wasije kukabidhiwa kombe wakati mambo ni magumu, yani wafungwe afu wakabidhiwe kombe, hicho wana Yanga hawakihitaji. Lakini pia eneo la kiungo mshambuliaji yuko Feitoto, Feisal Salum Toto. Feitoto tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni muhimu zaidi kwenye kikosi cha Yanga, hasa pia mashuti yake ya mbali yale ambayo yamekuwa yakisaidia kwa upande wa klabu ya Yanga kupata ushindi. Lakini pia winga wa kulia Deus Kaseke Mwaisa baada ya kukutana na waajiri wake wa zamani Mbeya City, kwa upande wa kocha Nabi sasa ameona ni rasmi aweze kumpa nafasi kwenye kikosi cha kwanza aonyeshe kile alichonacho. Wakati huo pia Chico Ushindi wa Kubanza baada ya kuonyesha kiwango bora kabisa kwenye mchezo uliopita na mchezo mwingine ambao aliweza kupata nafasi, hivyo bado anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Fiston Kalala Mayele kwenye eneo la ushambuliaji mabao 16, anahitaji kuzidi kufunga ili akikaribie kiatu cha ufungaji bora, na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga siku ya hii leo dhidi ya Mbeya City. Kwa kikosi hicho, unadhani kwa upande wa Yanga watatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.